Aliteremsha Torati, akateremsha Injili, kisha akateremsha kitabu kinachoitwa Zaburi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hivi ni vitabu ambavyo Waislamu tunakubaliana navyo, Bwana Simulizi, ambavyo vipo katika gamba linaloitwa kitabu cha Biblia.
Ndio.
Kwa hiyo ndani ya Biblia unakutana na haya matukio ambayo yaliyomo katika hivi vitabu. Kwa hiyo Qur'ani inatukubalisha sisi kwamba yoyote anayekuwa Muislamu sharti akubaliane na vitabu vilivyopita navyo Torati, Zaburi na Injili. Kwanza lazima watu wafahamu hivyo. Waislamu hawapingi Torati, hawapingi Zaburi, hawapingi Injili. Sasa kwa nini leo swali linaweza kuja kuwa simulizi? Kwa nini tunasema humu kuna mapungufu katika Biblia?
Ndio.
Yaani kwa nini tunasema kuna mapungufu? Qur'ani yenyewe ilitupa muongozo wa kuviendea hivi vitabu vilivyopita. Soma 5:48 Qur'ani. Sura ya 5 aya 48 kitabu cha Qur'ani. Kuna kitu kidogo tutajifunza hapo ambacho kitatuweka sawa wakati tunaviendea vitabu hivi vilivyopita.
Sawa. Anasema na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki, kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake, na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Ndiyo. Sawa.
Basi wahukumu baina yao kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, wala usifuate matamanio yao kwa kuacha haki iliyokufikia.
Tosha. Mungu katika kipande hiko anasema kaiteremsha Qur'ani sasa kwa ajili ya kubainisha haki, na Qur'ani hiyo inakubali vitabu vilivyokuwa kabla ya Qur'ani, ila vinahukumia katika vitabu hivyo kwamba haya ndiyo yaliyoharibika na haya ndiyo yaliyosalimika.